Ni mafaida ambazo tumejifundisha kulingana na huu kuteremka kwa Qur'an kidogo kidogo. Kunako na hili swali ambalo Sheikh ameliweka, tumejifundisha au tunapata fiqhu da'wa, tunapata katika swali hili na jawabu lake, tunapata nini? Kujifundisha fiqhu ad-da'wa, kwa maana ya kwamba takallam fima yahtaju ilayhi an-nas, zungumza kile ambacho watu wana haja nacho, haja imeita ndio kizungumzo hicho. Hii ni katika fiqhu ad-da'wa, kwa sababu Qur'an al-Karim ilikuwa inateremka ala hasabi al-waqa'i wal ahdath, ilikuwa inateremka kulingana na matukio yanapojitokeza. Tukio fulani limejitokeza, basi aya za Qur'an zinateremka kuja kutibu hilo tukio au tatizo ambalo limetokea katika mujtama. La tatakallam fima yuriduhu an-nas, wewe ukiwa kama dai au muallim au ustadh fi al-masjid, la tatakallam fima yuriduhu an-nas, wewe usizungumze kile ambacho watu wanakihitajia au wanakipenda. An-nas yuriduna madha, watu wanapenda nini? Yuriduna alqasas almudhhika walwahiya, watu wanapenda visa vya uongo, visa vya kuchekesha, almubkia, visa vya kuliza na mfano vitu kama hivyo. Hadha huwa ma yuriduhu an-nas, haya ndiyo ambayo watu wanayahitajia. Walakin anta kadai salafi, wewe kama mlinganiaji wa kisalafi, la tatakallam fima yuriduhum an-nas, usizungumze yale ambayo watu wanayataka. Walakin takallam fima yahtaju ilayhi an-nas, lakini wewe zungumza yale ambayo watu wana haja nayo. Watu wana haja nayo. Hawa watu wana haja ya kuambiwa tauhid, ambapo ndio hitajio kubwa la viumbe wa Allah. Basi wasomee aya za tauhid, wasomee hadithi za tauhid, soma maneno ya salaf kuhusiana na tauhid. Umeenda mahala ukakuta hawa watu wana haja ya kuambiwa kuhusiana tabia za Mtume alayhi salatu wassalam, wasomee aya, hadithi, aqwalu salaf kuhusiana nini, akhlaq na mfano vitu kama hivi. Hakadha yakunu ad-da'i as-salaf, hivi ndivyo inavyokuwa mlinganiaji wa kisalaf, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa Qur'an, Qur'an haikuteremka hivi hivi, bali iliteremka ala hasabi al-ahdath wal waqa'i. Iliteremka Qur'an bihasabi al-waqa'i wal ahdath, kulingana nini, matukio yaliyojitokeza katika mujtama, matukio yaliyojitokeza katika mujtama. Hili ni katika mambo ambayo tunajifundisha kutokana na hili suali na jawab ambalo ameliweka Al-Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala.